Kwa ujumbe ambao unasema give him praise first. Give him praise first. Mpatie sifa kwanza. Give him praise first. Now, we want to bring praises to the throne, to the Lord who has enabled us to gather here tonight. We are gathered here to worship. By the show of hand, let me see how many of us came to worship tonight. Kama ulikuja kuabudu, if you came to worship. Amen. Can you shout a big amen? Amen. Now, I want to humbly request that we may be upstanding for the reading of God's word. Tukasimame kwa ajili ya kusoma andiko. And our reading, our text is drawn from Judges chapter 1. Judges, Waamuzi. Andiko letu ni Waamuzi. Waamuzi chapter 1. Waamuzi ni baada ya kitabu cha Yoshua. Yoshua ni kitabu cha 6, alafu Waamuzi ni kitabu cha 7 katika Biblia yako. Judges chapter 1. Judges chapter 1. Judges chapter 1. Waamuzi 1. Tunataka tusome mistari miwili peke yake, verse 1 and 2. Verse 1 and 2. Verse 1 and 2. Judges chapter 1, verse 1 and 2. Allow me to read from now, first of all, from the New King James Version. That's my version, and you can follow me from wherever version you have. New King James Version inasema, now after the death of Joshua, it came to pass that the children of Israel asked the Lord, saying, who shall be first? Hapo ndio sasa, that's what we said, give him praise first. Wakasema, who shall be first to go up for us against the Canaanites to fight against them? Verse 2. And the Lord said, Judah shall go up, or Judah shall go first. Indeed, I have delivered the land into his hand. Ikawa baada ya kufa kwake Yoshua, wana wa Israeli wakamuuliza Bwana wakisema, ni nani atakayekwea kwanza kwa ajili yetu juu ya Wakanani ili kupigana nao? Bwana akasema, Yuda atakwea kwanza. Tazama, nimeitia hiyo nchi mkononi mwake. Wapendwa, makusudi ya ujumbe huu ni nini ambao tunataka tujifundishe kwa dakika chache zifuatazo? This is just a teaching. The preacher will be coming after me. The main objective of this message is to help us understand ya kwamba kitu cha kwanza ambacho ujumbe huu unataka kusaidia kuelewa kitu cha kwanza ambacho Mungu anahitaji kwetu. Hiyo ndio maana ya teaching hii. Inataka itusaidie kitu cha kwanza ambacho Mungu anahitaji kwetu. Tunapokuja katika uwepo wa Mungu ili kumwabudu, ningependa nijulishe kanisa ya kwamba kitu cha kwanza ambacho Mungu anahitaji kwetu sisi tunapokuja kumwabudu ni shukurani na sifa. First, thanksgiving and praise first. It doesn't come second. It doesn't come third. Hata ukiwa katika maombi, kabla uombe kwa lile hitaji unataka kuomba, kitu cha kwanza ambacho Mungu anahitaji kwako ni shukurani na sifa. And then the rest can follow. Now, giving is worship. Prayer is worship. Fasting is worship. But the first thing that God requires from us is thanksgiving and praise that is done in spirit and in truth. Kwa hivyo ujumbe huu inataka itusaidie to ignite in us the spirit or the spirit of the attitude of gratitude.
Kuna Wakristo ambao hawana moyo wa shukrani, lakini wako na moyo wa complaining na manunguniko na vilio. Nataka nikwambie, ibada ya Mungu usipoanza na shukrani na sifa, chochote ambacho utafanya baadaye hakitakubalika. Lazima uanze na shukrani na sifa. Uwe umefiwa, you have something to thank God for. Uwe wewe ni nani, nyumba yako wote sijui ni wagonjwa, you must begin with thanking God. Iwe ni kitu gani kimekufanyikia, you must begin by thanking God. Praise be the living God. Now, we want to ask that the Holy Spirit may take us through, Lord. Holy Spirit, guide us in this message. May it bring fruit to the throne in Jesus' mighty name. Greet your neighbor for me. Umwambie, give God praise first. Mwambie, give God praise first. We may be seated in the house. Thank you very much. We want to also thank the Lord for hundreds who are following us live on social media from wherever you may be following us. We welcome you to this wonderful overnight vigil kesha right here at Kangemi area of Nairobi County in the city of Kenya. Kama vile nilivyosema, ujumbe wetu ni kichwa ambacho nimekupatia ni kwamba give him praise first. Tunaposoma katika andiko hili la Judges chapter 1, and I will read again, Judges chapter 1 verse 1 and 2, the Bible says, "Now after the death of Joshua, it came to pass that the children of Israel asked the Lord, saying, 'Who shall be first to go up for us against the Canaanites to fight against them?' And the Lord said, 'Judah shall go up. Indeed, I have delivered the land into his hand.'" Wapendwa, baada ya kifo cha Joshua, after the death of Joshua, and if we are meeting, you know, I've assumed we all know each other. Sorry, if we are meeting for the very first time, majina yangu ni Pastor Josephat Ngaira, nikiwa mchungaji wa mahali hapa. Amen. Baada ya kifo cha Joshua, Joshua aliwaingiza wana wa Israeli katika nchi ya ahadi ya Kanaani. Lakini baada ya kifo chake palikuwa pangali na sehemu kubwa ya shamba ambalo ilikuwa ikuwe imilikiwe, ikuwe conquered. Ikuwe conquered. Na ningependa kwa kuanza kutangaza tayari ya kwamba ulipomwamini Yesu, you are already in the promised land. I said ulipomwamini Yesu, you are already in the promised land. But I am here to tell you that bado kuna sehemu kubwa ya ahadi za Mungu ambazo itakana you have to conquer in your life. Joshua aliaga, lakini bado kulikuwa na sehemu kubwa ambayo ilikuwa ikuwe conquered, wana wa Israeli wapate kuimiliki, wapate kuimiliki. Kwa hivyo wana wa Israeli, Joshua sio kama Musa. Musa alipotoka alihand over to Joshua, lakini Joshua alipotoka aliwacha Israeli mikononi mwa Mungu. Joshua hakuwahi kuwa na mtu ambaye sisemi mtu alikosekana, lakini yeye hakuwahi sema ana hand over leadership kwa mtu fulani. Aliwacha taifa mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Na ndiposa sasa Joshua alipokufa, wana wa Israeli waliweza kumuomba Mungu yule ambaye Yoshua aliwaacha mikononi mwake. Wakaomba Mungu, akasema, Mungu, sasa bado kuna sehemu kubwa ya shamba ya ahadi itakalo tumiliki, na sisi tuko kabila 12. Mungu, kwa hizi kabila ni kabila gani ambayo itaanza kwenda katika vita kwanza kuchukua sehemu yao? Mungu aliwajibu akawaambia, kabila la Yuda liwe la kwanza kwenda katika vita likachukue sehemu yao, makabila mengine mtafuata after Judah. Now, God said that the tribe of Judah was to be the one to go first. Maana ya neno Judah ni nini? Genesis 29, Genesis 29 verse 35. Jina Judah Neno Judah maana yake ni nini? Genesis 29 verse 35. Maandiko yanasema in Genesis 35, 29 verse 35, and she conceived again and bore a son and said, now I will praise the Lord. Therefore she called his name Judah. Judah. Then she stopped bearing. She stopped bearing. Now, wapendwa, jina Judah linamaanisha sifa. Judah means, Judah means, Judah means, Judah means, Judah means praise. Judah means praise. So, one would have expected wakati wana wa Israeli walipoomba Mungu ni kabila gani itaenda? One would have expected ya kwamba Mungu atasema kabila ya Levi iwe ya kwanza kwenda because ndio ilikuwa kabila ya ukuhani, ama pengine kabila ya Ruben because ndio ilikuwa firstborn. Lakini Mungu alisema, but God chose Judah to be the one to go first. Mnajua ni kitu gani Mungu alikuwa anasema hapa? God was saying, if you want to succeed in conquering and possessing the land as your inheritance, then praise should go first. Praise should go first. I said praise should go first. Judah should go first. Praise should go first. In other words, Mungu alikuwa anasema, give me praise first and I will give you victory. Give me Judah first and I will give you victory. Mungu alikuwa anasema Yuda aende kwanza, nipatieni Yuda kwanza, yaani nipatieni praise kwanza. Mkishanipa praise kwanza, alafu sasa victory and conquering of the land, mtapata kuwa washindi. Mtu ameanza kupata mahali tunaenda sasa. Mtu ameanza kupata. Aha, and when Judah, oh, when praise went first, ni kitu gani kilitendeka? Wakati kabila la Yuda lilienda kwanza katika hii vita, ni kitu gani kilitendeka? Sijui kama tumefunga pale Waamuzi. Situkani pale kwa Waamuzi chapter 1. Pale kwa Waamuzi chapter 1. Pale kwa Waamuzi chapter 1. Angalia verse 4. Tuone ni kitu gani kilifanyika wakati Juda ilienda kwanza. Verse 4 inasema Yuda akakwea, naye Bwana akawatia Wakanani na Waperizi mkononi mwao, nao wakawapiga huko Bezeki watu 10,000. Twende verse 8. Tusome tu matokeo yaliyopatikana when Judah went first, when praise went first. Verse 8. Kisha wana wa Yuda wakapigana na Yerusalemu, wakautwaa, wakaupiga kwa makali ya upanga na kuupiga moto moto huo mji. Verse 9. Baadaye wana wa Yuda wakateremka ili wapigane na hao Wakanani waliokaa katika nchi ya milimani na nchi ya Negev na nchi ya Shefela. And then verse 10 ya mwisho. Kisha Yuda akawafuata hao Wakanani waliokaa katika Hebroni. Jina la Hebroni hapo kwanza ulikuwa ukiitwa Kiriath Arba. Nao wakamuua Sheshai na Ahimani na Talmai. Nataka niwaulize, Yuda walipata ushindi? Kabila la Yuda lilipata ushindi ama halikupata ushindi? Walipata ushindi ama hawakupata ushindi? Wakati Yuda ilienda kwanza, there was great victory when praise went first. Now, God wants thanksgiving and praise first. Mungu anataka kwako shukrani na sifa kwanza. If you came tonight to worship, ningependa nikufanye uelewe ya kwamba God wants thanksgiving and praise first before anything else. Ninajua unaweza kuwa katika mkesha huu na umekuja na shida mbalimbali, ukasema nataka nimlilie Bwana. Yes, of course, that time will come.
Lakini ni kitu gani Mungu anataka kwako? Cha kwanza, hata kabla hujamwambia kuhusu house rent, hata kabla hujamwambia vile unapitia machungu, hata kabla hujamwambia yale ambayo milima ile unapanda, ni kitu gani ambacho Mungu anataka kwako kwanza? Mungu anataka Juda kwanza, Mungu anataka praise kwanza. Praise kwanza. Give him praise first. When we come into the presence of God to worship, we must learn to worship God's way. Nobody knows how to worship God unless we are taught. Ni Mungu anayetufundisha how we can worship him. So Mungu ametupatia pattern ya jinsi anavyotaka tumwabudu, na Mungu amesema ikiwa mnataka mniabudu na mkaweza kupata baraka, nataka kwanza mnipatie shukrani, alafu mnipatie sifa, alafu mfike pale kwa kuniabudu na baraka zitamwagika juu yenu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. When you worship him his way, we get blessed. When you worship him your own way, your worship is rejected. Praise be the living God. Ambia jirani yako, give him praise first. Yes. Wapendwa, nataka tuangalie some biblical examples ambapo praise went first na watu wakapata ushindi. Biblical examples ambapo sifa ilienda kwanza na watu wakapata ushindi. Number one, nataka tuangalie Israel katika safari yao ya katika kambi. Kwa wale mnaandika, you can write number one, you can write Israel in their encampments. Israel in their encampments. Tunataka tusome maandiko matakatifu yanayohusu safari ya wana wa Israeli hata wakiwa jangwani. Lakini ningependa tuanze hivi. Nataka niwaulize swali kwa haraka. Taifa la Israeli limekuwa na makabila mangapi? Makabila mangapi? Makabila mangapi? 12. Na utapata kwamba walipokuwa wanatia kambi jangwani, kuna wakati Mungu alikuwa anawaambia, hapa mmetia kambi, muda wenu umetosha, ondokeni msonge mwende sehemu nyingine. Nataka nikwambie Mungu ni Mungu wa order. Can I get an amen? Hawapo wanatoka tu, twende hapana. Mungu alikuwa amepanga wakitoka vile wataenda na gwaride. Walikuwa wanaendanga na nini? Na gwaride. Umewahi kuona gwaride? Na Mungu alikuwa amepanga kwa hizi kabila 12 ni kabila gani always itakuanga mbele ya gwaride na itafuatiwa na gani, ifuatiwa na gani, ifuatiwa na gani, mpaka gani ya mwisho. Our God is a God of order. Sasa wacha tujibu swali moja peke yake. Ni kabila gani ambayo kila wakati Israeli ilikuwa inaamkanga hivi ili waondoke? Ni kabila gani always ilikuanga mbele ya gwaride yao? Ni kabila gani? Siwezi kujua. Tusome Numbers chapter 2. Pengine unadanganya. Numbers chapter 2. Numbers chapter 2. Tuone ni kabila gani ilikuanga mbele ya hiyo gwaride wakitoka. Na hata wakifika kule wanaenda ili waanze kutulia. Hiyo ilikuwa ya kwanza, ndio ilikuwa inapewa sehemu inatulia, wanajenga mahema yao. Ya pili, ya tatu, namna hivyo. Numbers chapter 1 verse 1 to 3. Oh, Numbers chapter 2. Numbers chapter 2 verse 1 to 3. And the Lord spoke to Moses and Aaron, saying, every one of the children of Israel shall camp by his own standard beside the emblems of his father's house. They shall camp some distance from the tabernacle of meeting. Verse 3. On the east side, towards the rising of the sun, those of the standard of the forces with Judah shall camp according to their enemy armies. And Nahshon, the son of Amminadab, shall be the leader of the children of Judah. Judah. Alafu tusome verse 9. Angalia verse 9. Verse 9 inasema namna gani? All who were numbered according to their armies Of the forces with Judah 180,400. These shall break camp first. Aha. Sijui kama tumeona kitu pale. Sijui kama tumeona kitu pale. Verse 9 ya chapter 2. Verse 9 ya chapter 2 inasema ya kwamba hao wote waliohesabiwa katika marago ya Yuda walikuwa 186,400 kwa majeshi yao. Hao ndio watakaosafiri mbele. Kiswahili kinasema vizuri, hao ndio watakaosafiri mbele. So kila wakati taifa la Israeli lilikuwa linasafiri hivi, ni kabila gani Mungu alikuwa anapenda kuionanga mbele? Ni kabila gani? Ni kabila gani? Ni kabila gani? Judah. When encamping, Judah was to rise first and take the lead, then the others follow. Lakini sana sana kabila ya mwisho ilikuwa kabila ya Dan. Dan, the tribe of Dan, who always closed the procession at the back, the tribe of Dan. Judah went first. Meaning mahali pale walikuwa wanaenda, Mungu anataka aone sifa. Sifa iende kwanza, praise iende kwanza, Yuda aende kwanza, praise iende kwanza, praise iende kwanza. Ambia jirani yako, give him praise first. Sema give him praise first. Now, okay. Numbers 2:31. Numbers 2:31. Numbers 2:31. Tulikuwa hapo kwa Numbers, tusome tu mstari wa 31. 31 unasema namna gani? Wote Numbers 2:31. Numbers 2:31. Wote waliohesabiwa katika marago ya Dan walikuwa 150,600. Hao ndio watakaosafiri mwisho kwa kuandama beramu zao. So kabila ya Dan Mungu alisema ikuange always at the back, na kabila ya Judah always at the front. Na hapa katikati namba 2, 3 mpaka Mungu alikuwa amewapanga namna hivyo. Now, tunapoangalia wakati sanduku la agano lilijengwa, Tabernacle of Moses ilijengwa na pia sanduku la agano, the Ark of the Covenant ambayo ilijengwa, we are seeing something very beautiful there. Tunaona kitu very beautiful there ambacho ningependa siku ya leo tupate kukiona. Let's go to Exodus 31. Exodus 31. There is something we need to learn there. Exodus 31. Exodus 31 from verse 1. Exodus 31 from verse 1. Mistari michache hapa tu. Mistari michache. Exodus 31. Are you there? Amen. Exodus 31 from verse 1. Inasema, then the Lord spoke to Moses saying, see, I have called by name Bezalel. Kama Bible ni yako na uko na kalamu, you can underline Bezalel. You can highlight. You can Bezalel. Bezalel, the son of Uri, the son of Hur, of the tribe of Judah. And I have filled him with the Spirit of God in wisdom, in understanding, in knowledge, and in all manner of workmanship, to design the artistic works, to work in gold, in silver, in bronze, in cutting jewels and setting. Wakati Mungu anataka hii tabernacle ijengwe na sanduku la agano, Mungu anasema alichukua Bezalel na akaweka ndani mwake ujuzi wa ujenzi. Kona haikuwa inapita, plumb line, kila kitu kilikuwa sharp. Na huyu Bezalel alikuwa wa tribe of Judah. Alafu verse 6 tunapata mwingine, walikuwa wawili, Bezalel and Aholiab. Verse 6, and I indeed I have appointed with him Aholiab the son of Ahisamach of the tribe of Dan, and I have put wisdom in the hearts of this. Akaweka, Mungu akasema nimechukua Bezalel wa kabila la Yuda na nimechukua Aholiab wa kabila ya Dan, wawe mafundi, wawe maforemen ambao wataangalia hii kazi. Mungu alichukua Bezalel wa kabila la Yuda number 1, Dan kabila la mwisho. Hao waliwakilisha hizi makabila zote. It was always Judah first, Dan at the back. Give him praise first. Give him praise first. From today, Kwanza, no matter what. God wants praise first. Another example ni ukuta wa Yeriko. Na hapo sitasoma sana, kila mmoja wetu anafahamu mambo ya ukuta wa Yeriko. Katika kitabu cha Yoshua tunapata mambo ya ajabu sana, ya kwamba Mungu, wana wa Israeli walipokuwa wanasafiri, huyu Yeriko, mfalme wa Yeriko alikataa kuwawacha wapite tu through that city. Hata walituma ujumbe wakasema, hatutakunywa hata maji yenu, hata ng'ombe zetu hawatakula nyasi yenu, mturuhusu tu tupite. Mfalme wa Yeriko akakataa, na Mungu akasema hii ndio mwisho wa Yeriko. Na ilikuwa imejengwa ukuta, lakini Mungu alisema hii maukuta yote ambayo yameinuka yataporomoka chini, lakini yataporomoka chini wakati Israeli watapatia nini Mungu? Israeli wapatie nini Mungu? Israeli wapatie nini Mungu? Israeli wapatie tu Mungu sifa na ukuta wa Yeriko chini. When Judah went first, when praise went first, God's power came down and victory was tremendous. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, listen to this. As you shall be praising God tonight, I prophesy by the power of God's word. You know, I must be very specific. Msitoka hapa, Ngaira sasa ameanza kujiita prophet. Nasema I prophesy by the power of God's word. Can I get an amen? I declare by the power of God's word, because it is written ya kwamba when Israel gave praise to God, the walls of Jericho came down. I prophesy by the power of God's word ya kwamba wakati utakaposimama ukimsifu Mungu, wakati utakapokuwa na msifu Mungu, kila kizuizi katika maisha yako kitaporomoka. Wakati utasimama kumwimbia Mungu na moyo wako wote, nataka nikwambie, utakapompa Mungu sifa, kila ukuta ambao umesimama mbele yako, umesimama mbele ya familia yako, lazima utashuka chini. Unajua kuna wengine wanafikiria tu maombi peke yake, maombi ndio iko na nguvu. Nataka nikwambie, kama haujawahi kujua siri nyingine, ni kwamba sifa iko na nguvu hata kuliko maombi. Sasa wewe upale tunaimba tukirukaruka, na wewe uko tu, uko tu. Tutakuwa tunakuangalia tukishindwa sasa na huyu naye. Pengine tukikuspot vizuri. Cameraman, please, when we begin this, be moving with the camera. Because hii kamera imeangalia na simu yangu. Nikiona kikuspot hivi nitaona hapa. We shall come to you with all these pastors to pray for you. We shall want to know your name and the name of your father and mother. We want to know your pastor. Because we want to understand ni kitu gani ambacho kimekufanya sisi tunaimba, tunaruka na wewe haufanyi hivyo. Lazima tuelewe. Bwana Yesu asifiwe. Because inawezekana wewe umekuja kuroga ibada. Kuna uwezekano apostle. Because inawezekanaje? Sisi tutakuwa tunapeleka. Waimbaji watatuambia Roho Mtakatifu atacommand anything. Wakisema tuinue tu mguu mmoja, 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 mmoja. Mimi niko tayari. Wakisema tu ni mgongo peke yake, mimi niko tayari. Because Mungu atawaambia yale ambayo anataka tufanye nini? Tufanye. Kama ukuta wa Yeriko ulianguka na sifa, nataka nikutangazie ukuta yeyote. Kuna wengine vikwazo vimesema mbele, hata ukiapply unakuta sijui nini kimefanyika, tu ukuta tumesimama mbele. Huo ukuta yote, hiyo vizuizi yote, iwe ni katika ndoa, iwe ni katika relationship, iwe ni katika nini, tutakapokuwa tunamwimbia Mungu, tutakuwa tunaimba na roho zetu, tukijua kwamba sisi tunaimba na Mungu anapigana vita vyetu. Sisi kazi yetu ni kuimba na Mungu anapigana vita. Mfano wa tatu, the battle of Gideon. We The Midianites. Gideon, mnakumbuka alipoanza kuweka jeshi, si alijiwekea watu wengi sana, watu wengi. Mungu akapunguza mara mbili, Mungu akapunguza na kutoka sijui 30,000 sijui nini mpaka wakafika only 300 men, isn't it? Only 300 men. Hata wakaenda mtoni, Mungu akaambia Gideon, wapeleke mtoni for the test, wale ambao ndio apata hao 300 wapeleke mtoni. Ukiona yeyote mwenye ameinamisha kichwa kama ng'ombe, huyo huyo kabisa aende nyumbani. Na ukiona yule anakunywa kama mbwa, kama swara. Swara unajua inajuanga I am endangered species. Mbete, ukiona yule anakunywa na mkono na mrefu namna hiyo, weka hao kando. Kutoka kwa watu 32,000 wale walikunywa wakijua kwa katika vita, Wamidiani wanaweza kutoka anytime 300. Hata Gideon akasema Mungu 300. Mungu akasema ningepunguza lakini hata tuna wao. Na Mungu akamwambia Gideon, hawa 300 wasichukue silaha yoyote ya kivita, hakuna panga, hakuna nini, wachukue tu torches na tarumbeta. Na nitawaambia wakati wataimba na wakati watapiga muziki. Maandiko yanasema walipopiga muziki, Wamidiani walianza kuchinjana wenyewe kwa wenyewe. I want to declare, as you shall be praising God tonight. Listen, as you shall be praising God tonight, I prophesy by God's power ya kwamba God will be releasing the spirit of confusion in the camp of your enemies, in the camp of your enemies, in the camp of your enemies. Mimi najua kuna mtu hapa, maadui wako wamekaa mkutano, hata wamesema wewe hakuna mahali unaenda. Mimi nataka nikwambie usijibizane na wao, wewe mpatie Mungu sifa na confusion itaingia katika kambi yao. Confusion itaingia katika kambi yao na watachinjana wenyewe kwa wenyewe. Hallelujah. So baada ya huu mkesha, kama mtaimbia Mungu, usikie kesho asubuhi, oh, it's already morning, usikie ama Sunday ama wiki hii ijayo, mtu mwenye alikuwa kinyume na wewe sana anakuambia hi, how are you? Jua ni Mungu, jua ni Mungu, jua ni Mungu, jua ni Mungu. Hallelujah. Because watakuja wote. God is going to cause confusion in the camp of your enemy when you give him praise. Oh, hallelujah. Number 4, the attack against Jehoshaphat and Judah. Mambo ya Jehoshaphat wapendwa. Oh, mambo ya Jehoshaphat wapendwa. Mnayajua vile ambavyo Jehoshaphat was surrounded by an army of three kings. Three kings. Pa! Jehoshaphat akakuta ai jeshi ni kama nzige. Alipoomba Mungu, hey, roho ya ajabu ilishuka ndani mwa Jehoshaphat. Na Jehoshaphat akapanga waimbaji because neno lilitoka kwa Mungu likisema, you will not have to fight this battle for the battle is mine. Mungu alisema amechukua vita. Na Jehoshaphat akasema kama Mungu amechukua vita vyetu, sisi hatutakaa tu, sisi tutafanya nini? Tutamwimbia. Na Jehoshaphat akatengeneza gwaride vizuri na akaambiwa na Mungu, mtaenda katika direction ya adui zenu na muende mapema alfajiri na muimbe nyimbo. Na Jehoshaphat akaweka waimbaji, the best singers in the front of the army. No sword, no panga, no grenade, no gun, no machine gun. Waimbaji, waimbaji, the best singers. Na Jehoshaphat akawapatia the song to sing. Ni wimbo gani ambao aliwapatia? Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Si ndio wimbo imeandikwa kwa Chronicles, si ndio? Yeah, that is Second Chronicles. Second Chronicles chapter 20 yoyote. Wimbo umeandikwa. Ni kwa nini Jehoshaphat aliwapatia mpaka wimbo? Wewe imagine Mnaimba na mnaenda kukutana na watu wako na zile ndege kama za Amerika, zile za Iran. Mnajua hizo ndege? Mungu ni mwema, sometimes tunaonako vyombo za vita. Can I get an amen? Nilipoona vyombo za kivita za Amerika mpaka nikajiuliza, na sisi tunaonyeshananga nini Jamhuri Day? Si tuwache tu. Aki si tuwache tu wapendwa, si tuwache. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Thank you. That one is on a lighter note. We want to thank God for our nation. We are growing. And within no time, we shall be at the first world. Hallelujah. So imagine, hawa jamaa wako na hizo ndege, wako na hizo nini? Na nyinyi mnaingia na nini? Na wimbo na tugumba. Ti, ti, ti. Ni Bwana, ti, ti. Na watu wako na mikuruneti, na watu wako na mizinga za kivita. Jehoshafati alipata ushindi ama hakupata ushindi? Alipata ushindi ama hakupata ushindi? Alipata ushindi ama hakupata ushindi? Now listen to this. Jehoshaphat alikuwa mfalme wa nchi gani? Israel was divided into two wakati wa Jehoshaphat. So Jehoshaphat was king over which area? Which territory? Judah. Judah. Jehoshaphat was king of Judah, not Israel. So how do you attack someone who, mtu ambaye anakaa katika sifa, utamwattack aje? Jehoshaphat alikuwa mfalme wa Yuda. Judah means praise. Judah means praise. And Jehoshaphat was king of Judah. He was king of praise. He was king of praise. Kwa hiyo alienda katika vita na kile ambacho yeye ni mfalme wa hicho, na akaenda na wimbo, akaenda na nyimbo na tarumbeta. Maandiko yanasema Wamidiani, sio Wamidiani, hizo wafalme wale ambao walikuwa wameshikana walikuwa na confusion, wakakatana wenyewe kwa wenyewe katika jina la Yesu. As you shall be praising God tonight, I prophesy by the power of God's word ya kwamba God is taking over all your battles in Jesus' name. Utakapokuwa unamsifu Mungu, Mungu anachukua vita vyako vyote katika jina la Yesu. Mungu aliambia Jehoshaphat, you will not have to fight this battle. I will fight it for you. Number 5, at Pentecost first revival. At Pentecost first revival, tunaona ya kwamba when the Holy Spirit descended, wakati Roho Mtakatifu alishuka kwa wale 120 ambao walikuwa katika the upper room na wakazungumza katika ndimi mpya, the first thing we see coming out of their mouth was praise. Matendo ya Mitume 2 verse 11. I just want to read, hiyo ni mstari mmoja tu. Matendo ya Mitume chapter 2 verse moja tu, verse 11. Matendo ya Mitume 2:11. I am there. 2:11. 11 inasema, Cretans and Arabs, we hear them speaking in our tongues the wonderful works of God. The wonderful works of God. Wakati Roho Mtakatifu aliposhuka siku ya Pentekoste, alishuka na shukrani na sifa. Kama kuna kitu cha kwanza, wakati Roho Mtakatifu aliposhukia wanadamu, 120 of them, kitu cha kwanza ambacho kilitoka ndani ya midomo yao ni praise to God. They were praising God for the wonderful acts that the Lord had done. Praise was first. Alafu baadaye tunapata nani alikuwa mhubiri wa kwanza wakati kanisa lilipoanza siku ya Pentekoste? Nani alikuwa mhubiri wa kwanza? Simoni Petro akahubiri the first sermon. Na alipohubiri ni watu wangapi waliokoka? Ni watu wangapi waliokoka? 3,000 were saved. 3,000 were saved. Na ndiposa unapata kwamba there is a difference between when the Holy Spirit comes down, comes down, comes down, comes down. It comes to multiply the family of God. Roho Mtakatifu akishuka mahali anakuja kuongeza nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu inaongezeka. Watu waliongezeka. Crusade ya kwanza pa 3,000. Wakati Roho Mtakatifu aliposhuka. Hiyo tunapata ikiwa contrary, ikiwa tofauti, contrary to the day when the law came down.
Nataka mkumbuke Musa alipopewa sheria kwenye mlima. Mnakumbuka hiyo siku? Si alikuwa kwa 40 days and 40 nights. Na siku ikakuja akashuka chini. Aliposhuka chini akileta sheria, watu walikufa huko ama watu walipona? Walikufa huko ama wako walipona? When the law came down, how many people died? How many people died? 3,000. When the law came down, 3,000 died. But when the Spirit of grace and truth came down, 3,000 were saved. We thank God for the Spirit of the Lord Jesus. Hii Roho wa Bwana anakuja kuokoa. Roho wa Bwana anakuja kuokoa na sio kuharibu. Roho wa Bwana anakuja kuokoa na sio kuharibu. Hallelujah. Yes. So recently I was watching social media na nikaona mama pale amedeclare curses, anatangaza malaana kwenye madhabahu kwa watu kadha wa kadha. Of course alikuwa amechukizwa sana na sijui wanawake ambao ni second wives, na wengine sijui nini nini, akatangaza malaana kwao. That is not the spirit of God. When the Spirit of God comes down, even sinners come to Jesus. Hata wenye dhambi wanakuja kwa Yesu. Roho akiwa mahali, hata walio wapi wanakuja kwa Yesu. Thank you, Lord. At Pentecost Revival. Alafu number 6 nimalize, Jesus is our high priest. Jesus is our high priest. Na ningependa niwajulishe kwamba Jesus our high priest, kwa kabila 12 za Israeli, Yesu ni wa kabila gani? Yesu ni wa kabila gani? Yesu ni wa kabila gani? Yes, you got it right. Mbona Yesu si wa kabila la Aaron? Na kabila la Aaron ndio Walawi ambapo makuhani hutoka. Lakini ukuhani wakati Yesu alipokuja he changed the priesthood. Ukuhani wa Aaron ulifika mwisho na ukuhani, the royal priesthood took over. Na Yesu alipochukua ukuhani huu amefanyika our high priest, na yeye ni wa kabila la Yuda na anakaa on the right hand side of God the Father. Mimi ningependa nikuulize, ni nani ameketi on your right hand side? Unaweza kusahau kama yuko ama kweli? Unaweza kusahau? Na kama Yesu amekaa mkono wa kuume wa Mungu, si amekaa katika uwepo wa Mungu? Sasa Mungu akitani always anaonaga nini? Na Yesu ni wa kabila la Yuda. Mungu anaonaga nini? Anaonaga nini? Anaonaga nini? Ni nini imekaa mkono wa kuume wa Mungu? Ni sifa. Sema sifa. Sema sifa. Sasa lazima wewe utuambie kama hautasifu, na mwenye sifa ameketi on the right hand side of God the Father. Wapendwa, when we praise, evil spirits are defeated. When we praise God, it releases God to act. When we praise, the earth will yield its increase. When we praise, victory comes. When we praise, it brings health to our bones. Mimi nataka nikwambie kuna wengine wenu uliingia kwa hii mkutano, uko tu mgonjwa yani mifupa, mgonga ukisikii, lakini mimi nataka nikwambie wacha tuanze kuimba. Hautajua hiyo vitu itakuwa imeenda wapi. I say I'm telling you, hiyo maugonjwa uko nazo ni kwa sababu haujampatia Mungu sifa hivi karibuni, na kupitia hii sifa uponyaji unakufikia. Kupitia hiki kipindi cha sifa ambacho kinakuja, wagonjwa wanaenda kupona, wagonjwa wanaenda kupona. Because Proverbs chapter 17 verse 22 inasema moyo uliochangamka unawekanga afya hata kwenye mifupa. Wewe umewahi kuona mtu ambaye hananga furaha? Huyo mtu magonjwa ina mingi. Lakini wewe pata mtu ambaye anamshangilia Mungu, anafurahi kila wakati. Mimi nakwambia ndio sababu tuko hai siku ya leo. Praise the living God. Msifu Mungu, kansa iende. Msifu Mungu, arthritis iende. Msifu Mungu, magonjwa ya roho iende. Msifu Mungu, kichwa cha kuuma kiende. Msifu Mungu, homa iondoke. Hallelujah.
God, it brings peace. When we praise God, it changes us. When we praise God, praise releases strength. Tunapata nguvu. Unaweza kuwa umekuja hapa unasikia udhaifu udhaifu fulani, unaenda kupata nguvu ambazo hutajua zimetoka wapi, kutokana na kumwimbia Mungu. Praise brings fulfillment. Can I get a better amen? Nikukumbusha, I was talking about what? What was the message title? What was the message title? What was the message title? Give him praise. Number two, give him praise secondly. Give him praise when? Give him praise when? Mpatie Mungu sifa kwanza. Tusimame kwa miguu yetu.